Hata wale ambao mko Radio Uzima unasikiliza ibada yetu hii, naomba unyoshe mikono yako miwili juu,
Those in Radio Uzima listening our service, raise your two hands to the air.
Halafu mwambie Mungu, fungua moyo wangu kupokea,
Then tell God, open my heart to receive.
Fungua moyo wangu kuelewa, Maana wale waliolaaniwa wamepewa moyo mzito
Open my heart to understand. Those who are cursed, they're given a heavy heart,
kutokuelewa na kupokea yale uyasemayo na yale uyatendayo.
not understanding and not what you speak and what you work.
Nipe pia kuelewa ya kwamba kumbe mahali hapa ni lango la mbinguni na kwamba wewe upo.
Give me to understand that you're here in this presence. It is the gate of heaven, and that you, God, are here.
Nisiwe kama Yakobo ambaye hakujua pale Betheli ni lango la mbinguni na wewe ulikuwepo.
Not to be like Jacob, who did not know that in Bethel it was the gate of heaven, and you were there.
Nisaidie e Bwana kwa mkono wako ulio hodari kulipokea neno lako kwa ajili ya hatima yangu.
Help me, O God, with your great hand to receive your word for my destiny.
Kwa hiyo sasa, hebu omba mwenyewe.
Just pray in your own words.
And if you can speak in tongues, please.
Kama waweza nena tu kwa lugha.
Rikatari bakosandere bekama ilabo.
Toreboza katarabashakata.
Remendo narimagazandere beganjina.
Zeketerebosa
Remegozandere begama ilabo.
Ikantorobosa katarababa
Rekonda noramakutara bakasinde.
Zikatarabo sheketarabasa
Antere bekama ilabo riabagazanda.
Ikandarabo zeketerekedabasa
Yekonda noramakundere bekama ilabo.
Ikantorobo ziketerebo Yakandoriabo zeketerebo
Orabakasandere bekama ilabo. Yekendo narimakasanda naramayanda.
Ikandarabo
Yakasandere bekama ilabo. Ramakasanda yarabakoshinda. Rikansa naramayanda. Ramakosandere bekama ilabo. Riabakasanda noramayanda. Intarabakusindere bekama ilabo. Rabababosakata. Rababosakata. Rababosakata. Rikapoka sindere bekama ilabo. Lord God of Israel, the maker of heavens and earth, speak to every one of us and visit every one of us and touch them all and leave none of us untouched and break every chain and break every work of the enemy, break every bondage in Jesus' name.
Eke Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, sema na kila mmoja wetu, tembelee kila mmoja wetu Bwana, ukatuguse wote, usiache yoyote bila kumgusa, ukavunje kila minyororo, ukavunje kila kazi za adui, ukavunje vifungo katika jina la Yesu.
And everybody said amen.
Kila mmoja aseme amina.
Unaweza ukafanya vizuri zaidi ukapiga makofi ya juu.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You may now get seated.
Unaweza ukaketi.
Thank you, praise and worship team.
Asante praise and worship.
Thank you, choir.
Asanteni sana kwaya.
You did a great job.
Kazi yenu hakika ni nzuri sana.
And the Lord has seen your sacrifice.
Bwana ameona dhabihu yenu.
And even you who have come to this service, you have not come for a loss.
Hata uliingia ibada hii, hujafika hapa kwa hasara,
You shall profit.
bali utapata faida,
For the Lord has got something to do for you.
maana Bwana ana kitu kwa ajili yako.
And in his store, there are so many things.
Katika ghala yake kuna vitu vingi sana.
Be ready to receive.
Kaa tayari kupokea.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Brothers and sisters,
Mabibi na mabwana,
my sons and my daughters,
wana wangu na binti zangu,
understand
elewa,
happiness is a choice.
Furaha ni chaguo.
Understand
Elewa,
victory,
ushindi, kushinda,
triumph, conquering
kushinda,
is a choice.
yote haya ni kuchagua.
Why?
Kwa nini?
Because faith dwelleth in you,
Kwa sababu imani inakaa ndani yako,
and the faith is no less than Jesus himself.
Na imani siyo kingine bali ni Yesu mwenyewe.
Peace is nothing else than Jesus himself.
Hata amani siyo kingine bali ni Yesu mwenyewe.
And the victory is nothing but Jesus himself.
Hata ushindi si kitu bali ni Yesu mwenyewe.
So it is a choice
Kwa hiyo ni kuchagua
to understand that Jesus is in me.
kuelewa kwamba Yesu yu ndani yangu.
And so you choose him
Hivyo unamchagua yeye kila siku, na utakuwa na furaha, utakuwa mtu wa amani.
every day, and you shall be happy, and you shall be peaceful, and you shall see victory all the days of your life.
Hakika utauona ushindi siku zako za maisha yako yote.
Those who came on Tuesday
Waliofika hapa siku ya Jumanne
and on Thursday understand that we were dealing with our destinies.
na siku ya Alhamisi wanafahamu kwamba tulikuwa tunashughulikia hatima zetu.
We were dealing with our destinies.
Tulizishughulikia hatima zetu.
You know,
Unajua,
your destiny is your life.
hatima yako ni maisha yako.
And even the reason of you coming to church
Hata sababu yako ya kuja kanisani
is to tap grace
bado ni kukamata neema
so that your destiny
ili kwamba hatima yako iweze kutimilika.
may be fulfilled. Now this morning, I'll be speaking about stand for your destiny.
Sasa asubuhi ya leo nitakuwa naongelea kuhusu kusimama kwa ajili ya hatima yako.
Read what is written there.
Okay.
Stand for your destiny.
Pigania hatima yako.
Stand for your destiny.
Pigania hatima yako.
One more time.
Kwa mara nyingine, sema kwa Kiingereza.
Speak in English. Stand for your destiny.
Stand for your destiny.
Kama unaweza kunena kwa lugha na zile lugha ni za malaika. Hiki ni Kiingereza tu, huwezi kushindwa.
You can't fail with English.
Moja, mbili, tatu, tuseme tena.
Stand for your destiny.
Moja, mbili, tatu. Kama unaweza kuongea Kigogo, unaweza kuongea Kiingereza. One more time.
Stand for your destiny.
Kama unaweza kuongea Kisukuma, unaweza kuongea Kiingereza. One more time.
Stand for your destiny.
Kama unaweza kuongea Kisandawe kigumu, huwezi kushindwa kuongea Kiingereza kirahisi. One more time.
Stand for your destiny.
Kama unaweza kuongea Kichaga, unaweza kuongea Kiingereza. Stand one more time.
Stand for your destiny.
Stand for your destiny.
Destiny.
This is a command.
Hii ni amri,
It is an instruction.
ni maelekezo.
God is giving you and God is giving me.
Mungu anakupa wewe na Mungu ananipa mimi pia.
Unless you stand for your destiny, your destiny will never be fulfilled.
Ni mpaka kupigania hatima yako, hatima yako haitatimia.
Unless you stand for your destiny,
Ni mpaka utakapoipigania hatima yako, na hiyo ni vita, na hiyo ni vita.
and that is a battle, and that is a war, your destiny will never be fulfilled.
Hatima yako haitakaa kutimia.
Let me inform you, this world is not fair.
Ngoja nikupe taarifa. Hii dunia haiko na upendeleo,
Is not fair.
haiko sawa.
Many a things you desire to be done,
Mambo mengi unatamani yafanyike, watu wengine, baadhi ya roho zingine zitasimama kinyume na hayo.
some people, some spirits will stand against them. You need to stand for your destiny.
Unahitaji kupigania hatima yako,
Even you to be employed, even you to have a business, even you to do anything, even to get a child, even to be married.
hata uajiriwe, hata kuwa na biashara, hata kufanya jambo lolote, hata kupata mtoto, hata tu kuolewa.
You need to stand and fight for your destiny.
Unahitaji kupigana na kupigania hatima yako.
This world, I have come to learn, nothing is dished out for you for free.
Hii dunia nimekuja kujifunza, hakuna kinachopewa kwako bure.
You have to stand and fight.
Lazima usimame na kupigana.
No wonder many people cry.
Ndiyo maana wengi wanalia.
No wonder many people in the night, they never sleep.
Ndio maana wengi hata usiku hawalali.
They are contemplating of what some people have said.
Wanatafakari waliosema watu wengine.
They are contemplating on what other people have done against them.
Wanatafakari wengine walichowafanyia.
Why should that person do this?
Kwa nini huyo mtu anifanyie mimi hivi?
Why should that person speak this?
Kwa nini huyu aniongelee mimi hivi?
Why should he take my money?
Kwa nini amechukua pesa zangu?
The only money I depend on.
Na ilikuwa hela ninayotegemea.
Why should he spoil my business?
Kwa nini hata ameharibu biashara yangu?
Why? Why? Why?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Why should she take my husband?
Mbona amemchukua mme wangu?
I know she knows he is married.
Najua anajua kwa mume ameoa.
Why did she agree to be with him?
Bado kwa nini amekubali kuwa naye?
Why?
Kwa nini?
Why my husband go get there?
Kwa nini mume wangu amekwenda kule?
Why?
Kwa nini?
So many unanswered questions.
Maswali mengi yasiyo na majibu.
Why I miscarried?
Kwa nini nimepoteza ujauzito wangu?
Why is my child misbehaving?
Kwa nini mwanangu ana tabia mbaya?
Why is he failing exams?
Mbona anafeli mpaka mitihani?
I'm paying his school fees in a best school, but he fails.
Nalipia ada zake kwenye ile shule bora, lakini bado anashindwa.
Why is he not succeeding in business?
Mbona hafanikiwi kwenye biashara?
I've given him a very good capital.
Nimempa mtaji mzuri.
Why?
Kwa nini?
The questions are endless.
Maswali ni mengi,
The questions are unanswered.
maswali hayajibiwi.
And now I want to tell you,
Lakini sasa nataka nikuambie
you need to fight
kwamba unahitaji kupigana
for your destiny to be fulfilled.
kwa ajili ya hatima yako.
You need to fight.
Unahitaji kupigana.
The other week,
Wiki ile nyingine
we were dealing with uprooting
tulikuwa tunashughulikia kung'oa
satanic entities.
mapando ya kishetani.
And we finished with speaking and dealing with our lives being planted by God.
Tukamaliza na kusema na kushughulikia maisha yetu yapandwe na Mungu,
That God has planted us somewhere
kwamba Mungu ametupanda mahala
so that we may sprout
ili tuweze kuchanua na tuweze kuchanua zaidi.
and flourish. We are his planting
Sisi ni mapando yake
so that he may be glorified.
ili kwamba yeye tu atukuzwe.
It is God who planted you
Ni Mungu aliyekupanda
that he may be glorified.
ili yeye atukuzwe.
Iko sababu kwa nini umezaliwa hiyo familia.
There is a reason why you're born in that family,
Iko sababu kwa nini uliokoka ukaletwa hapa.
why you are saved and brought here,
Iko sababu kwa nini wewe ni mwimbaji.
why you are a singer,
Iko sababu kwa nini wewe ni mhubiri.
reason why you are a preacher,
Na Mungu amekupanda.
and God has planted you.
Unatakiwa kuelewa hilo.
You need to understand that.
I'll be showing you some things,
Nitakuwa nikikuonyesha baadhi ya vitu,
and we will, if time will allow, we will have time to pray together.
muda ukituruhusu, tutapata pia muda wa kuomba pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to Jeremiah chapter 1.
Twende kwenye Yeremia ile sura ya kwanza.
Jeremiah chapter 1.
Yeremia sura ya kwanza.
This is simple to understand when you are speaking on destiny.
Hii ni rahisi kuelewa kama unaongelea hatima.
Jeremiah chapter 1 verse 4.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4.
The Bible says, "Then the word of the Lord came unto me saying."
Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema.
So you have to understand the word of the Lord comes.
Lazima pia uelewe kwamba neno la Bwana huwa linakuja,
And when the word of the Lord comes,
na pale linapokuja
it speaks.
huwa linasema,
Because the word of the Lord is not a thing.
kwa sababu neno la Bwana siyo kitu.
He is a person
bali ni mtu
by the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jeremiah is saying, and by then he was just a small boy.
Yeremia anasema, Hapo alikuwa bado mtoto mdogo.
The word of the Lord came to me,
Neno la Bwana lilinijia,
and that word was saying,
na hilo neno lilikuwa likisema, Yeremia,
Jeremiah, before I formed thee in the belly of your mother,
kabla sijakuumba katika tumbo, Nalikujua.
I knew thee. And before thou camest forth out of the womb,
Kabla hujatoka tumboni,
I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations.
nalikutakasa, nimekuweka Kuwa nabii wa mataifa.
Therefore, it means I do not come into existence the day my father and mother come together.
Hapa inamaanisha mimi siji katika kuwa hai Siku baba yangu na mama yangu wanapokutana,
Not that night or day
wala sio usiku ule au mchana ule
when my mother and father met together.
Ambako baba na mama walikutana pamoja.
It was not the day of my being formed.
Ile haikuwa siku ya kuumbwa kwangu.
I transcend that one.
Ninapita hiyo siku.
That's why parents are just vessels
Ndiyo maana wazazi ni vyombo tu
which God uses to bring his people on earth.
ambavyo Mungu Anatumia kuleta watu wake duniani.
Those people who say our parents are our gods,
Hao ambao wanasema wazazi wetu ni miungu yetu, Wanakosea.
they are wrong. Those are just servants of God delegated with a certain responsibility
Hao ni watumishi wa Mungu waliokasimiwa baadhi ya mamlaka kwa niaba tu ya Mungu
on behalf of God to raise you to become what you were meant to be.
Wakulee uwe unavyopaswa kuwa.
That's why
Ndiyo maana
the way your parents are
namna ile wazazi wako walivyo
is not necessarily you shall become.
Sio lazima na wewe kama wao.
You can choose to be different.
Waweza kuchagua kuwa tofauti.
You can choose to trust in God
Waweza kuchagua kumwamini Mungu
more better than them,
kwa ubora zaidi yao,
and therefore see his hand and power more than the way they saw.
na Uweze kuona mkono wake na nguvu yake zaidi ya wao walivyokuwa wameuona.
It is decision.
Hapo bado ni maamuzi.
That's why I started by saying
Ndio maana nimeanza kwa kusema furaha,
happiness, even success, even peace is choice.
hata mafanikio, hata amani Ni maamuzi.
It is not dependent on who were your parents.
Haitegemei Walikuwa nani wazazi wako, wala haitegemeani
It's not dependent on who were your husband or wife.
Nani alikuwa mke au mume wako,
It is your choice.
Bali ni maamuzi yako binafsi.
And God is a respecter of none.
Mungu hana upendeleo,
He will reward you.
Atakupa thawabu.
Your faith will see its dividends
Imani yako itaona utendaji wake
in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Now the Bible is saying, the word of the Lord came unto me saying,
Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema,
I formed thee in the belly
nilikuumba kwenye tumbo
and I knew thee
na nilikujua
before I knew thee.
hata kabla Sijakujua.
I knew thee before I formed you in the belly of your mother.
Nalikujua kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako,
And I sanctified you
nikakutakasa
to be my prophet
uwe nabii wangu
even before you were born.
Hata kabla hujazaliwa.
Now those two words
Haya maneno mawili
explain destiny.
Yanaelezea hatima.
It means your destiny was decided
Inamaanisha hatima yako ilikwisha amuliwa Mbinguni.
in heavens. It is never decided by your parents.
Haiamuliwi na wazazi wako,
It is never decided by your nationality.
Wala haiamuliwi na utaifa wako,
It is never decided by your race.
Wala haiamuliwi na rangi yako,
It is never decided by your gender.
Haiamuliwi na jinsia ulionayo, Bali Ilikwisha amuliwa na Mungu
It was decided by God. Even before you came into your mother's womb.
Hata kabla ya kuingia kwenye tumbo la mama yako,
Even before your father knew your mother,
hata kabla mama yako hajamjua mama yako, ilikwisha amuliwa
it was decided that you shall be so and so.
Kwamba utakuwa huyu na huyu,
You shall do this and that.
Utafanya hili na lile.
In other words, destiny means the purpose of your being on earth.
Kwa maneno mengine, hatima inamaanisha Kusudi lako la kuwepo duniani.
Destiny means the way how you shall glorify God.
Hatima inamaanisha Namna utakayomtukuza Mungu.
That is destiny.
Hiyo ndiyo hatima yako,
The way you shall serve Him.
Jinsi utakavyomtumikia.
Because every one of us here, and even those who are not here, God created you for one purpose,
Maana kila mmoja wetu hapa, hata wale ambao hawapo hapa, Mungu alikuumba kwa kusudi moja,
to be a source of His glory.
Kuwa chanzo cha utukufu wake.
You are here to glorify Him.
Uko hapa kumtukuza yeye.
You are alive to glorify Him.
Upo hai kumtukuza yeye.
And if you are to glorify Him, you are supposed to serve Him.
Na kama unapaswa kumtukuza yeye, Unapaswa kumtumikia.
And Jeremiah was told,
Na Yeremia aliambiwa,
the way you shall glorify me
jinsi utakavyonitukuza mimi
is by you being a prophet.
Ni kwa wewe kuwa nabii.
The Bible says, then said I,
Biblia inaendelea kusema, naliposema
Lord God, behold, I cannot speak,
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema,
for I am a child.
Maana mimi ni mtoto.
You can say, I cannot do that.
Waweza kusema, Siwezi kufanya kile, Sina wazazi, Siwezi kufanya na hicho, Mimi sijaolewa, Siwezi kufanya hiki, Mimi sina elimu,
I don't have parents. I cannot do that. I'm not married. I cannot do that. I'm not educated. I'm coming from a poor family.
Natoka kwenye familia ya kimaskini, Mimi ni mwanamke,
I'm a woman. I am a young man.
Mimi ni kijana mdogo sana.
But God said the other way.
Lakini Mungu alisema vingine,
Because your destiny is decided before your age.
kwa sababu hatima yako imeamuliwa Kabla ya umri wako.
Your destiny is decided before your education.
Hatima yako ilikwisha amuliwa Hata kabla ya elimu yako.
Your destiny is decided even before you get married.
Hatima yako imeamuliwa Hata kabla hujaolewa,
You get married.
Kabla ya kuolewa.
Waseme na wanaume pia.
Kabla ya kuoa.
Kwa sababu unajua Waingereza wanazungumza neno hilo hilo moja.
Okay. Kabla ya kuoa na kuolewa ilikwisha amuliwa hatima yako.
Your destiny was decided
Hatima yako ilikwisha amuliwa
before you got married.
Hata kabla ya kuoa au kuolewa.
So those things will never decide your destiny.
Kwa hiyo vitu hivyo Havitakaa kuamua hatima yako.
You remember the life of Moses.
Nakumbuka maisha ya Musa.
Moses said, I cannot speak well.
Alisema siwezi kuongea vizuri, Mimi nina kigugumizi.
I stammer. And God said, when I was calling you, I knew you are a stammering man.
Mungu akasema, nilipokuwa nakuita, Nilijua ni mtu mwenye kigugumizi,
And I am the one who creates the speaking tongue.
Bado mimi ni Mungu niliyeumba ulimi unaosema vizuri.
I am the one who creates the seeing eye.
Mimi ndiye ambaye nimeumba jicho linaloona.
I am the one who forms the hearing ear.
Mimi ndiye ambaye nilitengeneza sikio ambalo linasikia.
I've called you.
Nimekuita.
If Moses could have pleaded for God to give him ability to speak well
Kama Musa angeomba Mungu ampatie uwezo wa kuongea vizuri bila kugugumiza,
without stammering, he could have been healed.
Angeweza kuponywa.
In the course of my ministry,
Katika safari ya huduma yangu
I've seen several people
nimeona watu wengi
by my words and my hands,
kwa maneno yangu na mikono yangu,
stammering people being healed.
Watu wenye vigugumizi wakapona.
God can heal stammers.
Mungu aweza kuponya wanaofanya kigugumizi.
But Moses was so much concerned on that.
Lakini Musa Alikuwa anashughulikia hilo sana.
And God raised his brother Aaron
Mungu akamwinua ndugu yake Haruni
to be his prophet.
Aweze kuwa nabii wake, na Musa
And Moses to be the source of the words he speaks.
Awe chanzo cha maneno atakayokuwa anayasema.
Therefore, God said, "You shall be God, and Aaron shall be the prophet.
Hapo Mungu akasema, utakuwa Mungu, Haruni yeye atakuwa nabii,
He shall be speaking what you speak."
atasema unachokisema wewe, kwa sababu yeye ni kaka yako, anaweza kukuelewa.
Because he's your brother, he can understand. When you are, he can understand.
Unapokuwa
And therefore speak to the people.
Anaweza kukuelewa. Na atasema na watu wangu.
Hallelujah.
Haleluya!
And now Jeremiah was being told, it is not about age.
Sasa Yeremia aliambiwa, sio kuhusu miaka Bwana,
I have put my word in your mouth.
nimeweka neno langu kinywani mwako, nenda ukaseme.
So go and speak. It is me who have sent you.
Ni mimi niliyekutuma.
Are you teaching me?
Unanifundisha?
I said I'm sending you.
Nimesema ninakutuma.
I knew you are not of age, but I'm sending you.
Nimejua hujafika umri, lakini ndo nimesha kutuma.
The Lord said unto me, verse 7, say not I am a child, for thou shalt go to all that I shall send thee.
Bwana akasema, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye,
And whatsoever I command thee, thou shalt speak.
nawe utasema kila nitakalo kuamuru.
Be not afraid of their faces.
Usiogope sababu yao,
Do not be afraid of their faces,
usiziogope sura zao,
for I am with thee to deliver thee,
maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
saith the Lord. Then the Lord put forth his hand
Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
and touched my mouth. And the Lord said unto me, Behold, I have put my words in thy mouth.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
See, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms, to root out
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa,
and to pull down and to destroy and to throw down, to build and to plant.
ili kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Because of time, I will not go through scriptures for every point.
Kwa sababu ya muda sitapitia mistari wa kila point.
But listen to me.
Nisikilize tu.
This man who was called to be a prophet
Huyu mtu aliyeitwa kuwa nabii
did not marry
hakuwa ameoa,
because that was his destiny.
kwa sababu ile ndio ilikuwa hatima yake.
He did ministry
Alifanya huduma kama nabii,
as a prophet. And as he was doing his ministry, he suffered a lot.
na alipokuwa anafanya huduma aliteseka sana.
That's why God told him, I will send you and do not be afraid of their faces.
Ndiyo maana Mungu akamwambia, nitakutuma wala usiziogope sura zao.
He suffered a lot.
Aliteseka sana.
Kings threatened his life.
Wafalme walitishia maisha yake,
Some of them wanted to assassinate him.
wengine wanataka kabisa na kumuua.
That was his calling
Ule ulikuwa ni wito wake,
and a part of his destiny.
sehemu ya hatima yake.
And the Bible says in Jeremiah 15,
Biblia inasema Yeremia 15 mstari ule wa 20, Waweza kuona Yeremia 15 mstari ule wa 20, Biblia inasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatashinda, maana mimi nipo pamoja nawe.
verse 20, you can see. Read in Swahili. Watapigana.
They shall fight.
Mimi nakutuma ukawe nabii kwao, lakini elewa, watapigana, watapambana na wewe.
I sent to be a prophet to them. They shall fight. They shall fight against you.
Sasa ili aweze kufanya unabii wake, aweze kutimiza hatima aliyoitiwa, ni lazima asimame.
For him to do his prophecy, to fulfill his called destiny, He must stand.
Kama utasoma hapo mstari wa 15, wa 14 na kushuka hapo, utaona analalamika.
15, 14, going You see he's there lamenting.
Mungu, mbona kama vile unanitesa?
God is like, you're torturing me.
Kwanza unakuwa kama mto usio na uhakika.
You are like a river I'm not sure about.
Leo kimejaa maji, kesho hakina maji.
Today it is full. Tomorrow it has no water.
Walioitwa kwenye huduma wanaelewa namna Mungu alivyo.
Kuna ministry Understand how God is.
Kuna wakati you feel like God has deserted you.
Unaona kama Mungu amekutelekeza.
So you have to believe and trust his words he spoke to you in the beginning
Ni lazima uamini na uliamini neno lake aliyosema na wewe kule mwanzo,
for you to fulfill your destiny.
ili uitimize hiyo hatima yako.
That's why I'm saying stand.
Ndio maana nasema lazima upigane.
Otherwise, if you not stand, you will never see your end in the way you were supposed to be.
Usipopigania, Hutaona mwisho wako ilivyopaswa kuwa.
Punga mkono wako.
Wave your hand with me.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Isaya,
Isaiah,
Mungu alimwita kama alivyomwita Yeremia, Lakini in the course of his ministry aliambiwa vua nguo,
God called him just how he called Jeremiah. Ila katika safari ya huduma yake, he was told, remove your clothes,
tembea katikati ya mji bila kuvaa.
walk in the middle of the city Without any cloth on you.
Na Isaya tofauti na Yeremia, yeye alikuwa na mke, Ina maana alikuwa na watoto.
Isaiah, different from Jeremiah, he had a wife. It means he had children.
Sasa anatembea katikati ya mji, Yaani kama mimi hapa niwe nimeambiwa hivyo.
He's moving around the city. I am told the same.
And he did it not once,
Na alifanya vile sio mara moja tu,
365 days.
Alifanya mara 365.
Ni mwaka mzima.
The whole year.
Anatoka asubuhi, anaoga, anapaka mafuta, anapaka perfume yake, anafanya kila kitu, halafu anatoka
Moving in the morning. He showers. He applies oil. He puts his good cologne. He does everything. Then he just goes out naked,
uchi, anazunguka huko.
Moving there in the city.
Sio mfano wa halisia.
Not an example. Surely real thing.
Halafu akiona watu wanamwangalia sana, ndio anasema mnavyoniona niko uchi, ndivyo mlivyo mbele za Bwana.
People are looking at him. How you see I'm naked. It's how you are before the Lord.
Unadhani ni rahisi? Ndicho nachomaanisha.
It's what I mean.
You have to stand
Lazima upiganie
so that your destiny will be fulfilled.
ili hatima yako iweze kutimizwa.
And standing for your destiny is not easy.
Unapopigania hatima yako siyo rahisi,
Is not easy.
siyo kitu kirahisi.
Watu wengi wanadhani wokovu ni ngoma ile ya wanani wale Wazaramo,
People think salvation it is the Zaramo drum.
Mnacheza cheza tu,
You just dance there like that.
Eh? Hapana,
No.
kuna mambo unatakiwa kusimama,
There are things supposed to stand.
na katika hayo mambo hupaswi kuwa na mchezo,
You're not supposed to be weak
ili yaliyokusudiwa na Mungu maishani mwako yatimie.
when intended by God in your life to be fulfilled.
Hivi unadhani kwa nini wanao wanakuwa hivyo walivyo wakati wewe hutaki?
You think why your children are the way they are? Why you don't like it?
Hivi kwa nini unadhani mme wako anakuwa hivyo wakati wewe hutaki?
Why your hubby is like that? Why you don't like it?
Unadhani ni kwa nini mke wako anakuwa hivyo alivyo wakati wewe hutaki?
Your wife is misbehaving and you don't like it.
Huko kazini kwako hayo unayoyaona yanayotokea sio kwa sababu nyingine, lengo lake ni kuharibu hatima yako.
What you see, happening, not because of any other reason. Its purpose is to destroy your destiny.
Kama Yesu mwenyewe alitafutwa kuuawa mara nyingi tu,
If Jesus himself was sought to be killed many times,
mara nyingi tu, kabla ya kutimiliza alichoitiwa.
many times, before fulfilling what he was supposed to do.
Halafu wewe ni nani?
Who are you?
Ukiambiwa uombe, you are just reluctant.
If you're told to pray, uko tu pale hivi mzembe mzembe.
You think what you are doing is an easy thing.
Unadhani unachokifanya ni kitu kirahisi rahisi.
Never.
Hapana, si kweli.
Yaani hivi kuwa katika wokovu halafu ukaendesha mambo yako katika wokovu wa ukweli, ndicho nachozungumzia.
Being in salvation, live your life in a true salvation. That's what I'm talking about here.
It will never be fulfilled unless you stand in faith.
Haitatimizwa ni mpaka utakaposimama katika imani.
And standing in faith is reinforcing what you believe
Kusimama katika imani ni kutendea kazi unachokiamini kwa maombi.
by prayer. Sio lele mama.
It's not these simple, simple things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa wengine
Now others,
wanashindwa, lakini ngoja nikwambie, hata huko duniani
they fail. Let me tell you, even in the world out there,
ndivyo wanavyofanya.
it is how they do it.
Ndiyo maana nimekuambia hii dunia sio ya lele mama hivyo.
That's why I told you, this world, it is not as fair as you think.
Hata wale wa duniani unaoona wamefanikiwa wana namna ambayo wewe huna, ndio maana hufanikiwi.
Those in the world think they're prospering. They have a way that you don't have it. That's you're not prospering.
Ulivyokuja kwenye ufalme wa Mungu umeendekeza namna ambazo hata kama ungekuwa duniani usingefanikiwa.
When you come to the kingdom of God, you keep having those attitudes. When you're in the world, you would not have prospered.
Siku moja Bishop Maboya alisema hivi, wewe unasema Wakinga wachawi ndio maana wanakuwa matajiri.
One day, Bishop Maboya, he said, you see, the kings are witches. That's they're rich.
Sasa tukupe wewe huo uchawi tuone kama utafanikiwa.
Let's give that witch to see if you're going to prosper.
Usidhani ni rahisi.
Don't think it is even easy.
Yaani hakuna kilicho kirahisi ukitaka uone matokeo.
Nothing is easy if you want to see results.
Kwa mfano, kule mimi ninakotoka wako waganga.
Example, where I come from, there are witch doctors.
Hao waganga wanaweza kabisa kukufanya uwe milionea siku hii, siku moja tu.
Those witch doctors, they can make you to pay in just in one day. One day.
Inaitwa ndago.
It's called Ndago.
Ndago. Sema kama navyosema.
Ndago.
Mchungaji Chalamila ameitika, najua hiyo. Na wengine hapa najua.
Some of you know that.
Sasa ile unaambiwa nenda hii njia, usiangalie nyuma.
That one you're told, take this path.
Mfano tu, utakachokikuta huko kichukue uende nacho nyumbani.
Don't look back. Example. Whatever you find there, pick it up. Take it to your home.
Hiyo ndio ndago.
That is Ndago.
Sasa unaenda unadhani utakachokikuta sijui ni boksi la pesa, hamna, labda ni joka kubwa.
Now you're going. Maybe you find a box of money. No. Maybe it's a very huge serpent.
Sasa ulibebe uende nalo nyumbani.
Carry it, take it home.
Wanashindwa.
People fail.
Lakini wengine wanaambiwa rudi nyumbani, utamkuta kuku kwenye sufuria, chukua kisu, noa, halafu uchinje.
Other told, go back home. You find a chicken in a saucepan. Take a knife and oil. Then slaughter that chicken.
Na kweli unakuta kuku,
As they find it a hen.
lakini unapokaribia kuchinja anakuwa halisia, kumbe ni mama yako
When you're almost slaughtering it, it becomes your mother or your father.
au ni baba yako. Sasa uendelee na kisu chako, ukishamaliza tu mama yako msiba, ukishamaliza tu baba yako msiba.
Will you keep on slaughtering? When you just finish, your mother there dies. Once you finish, your father dies.
Utaweza?
Will you do it?
Sasa wako wanaoweza kufanya.
There are those who are able to do that.
Kwa hiyo kwenye hiyo dunia wanafanikiwa kwa namna yao, lakini wewe umeokoka.
In that world, they prosper in their own ways. For you, you are born again.
Kwa sababu umeokoka, yako mambo unaambiwa soma neno la Mungu, hutaki.
Because you are born again, there are things you have been told. Read the word of God. You don't want.
Yaani Biblia yako mpaka inakuwa na vumbi, Biblia yako mpaka inapata buibui, Biblia
It has dust. Your Bible has webs, a Bible.
inapata buibui, kwa maana huwa haisomwi.
It gets cobwebs. It is not read.
Ndio maana hata ukiambiwa mambo ya ajabu ajabu unakwenda tu, ni upepo unaufuata, unakuwa unafuata upepo, kwa sababu hata unachokiamini hukijui.
Even if you're taught funny, funny things, you just follow. You follow the wind. You just follow the wind. Because you don't even know what you believe in.
Sasa wewe Mungu kufanya mambo maishani mwako na hatima yako ikatimia, usahau,
Go to do things in your life. And the destiny fulfilled, forget about it.
kwa sababu you are not ready to stand.
Hauko tayari kusimama
for your destiny to be fulfilled.
Ili hatima yako iweze kutimia.
Wengine hapa mkiambiwa tu sadaka, wanapokujaga hawa watumishi wa Mungu wanazungumza mambo ya sadaka, Na waona wengine usoni wanavyokuwa.
Speak about offering. I see your faces.
Kutoa tu 10,000 unaghadhibika.
You get to have so much wrath.
Kutoa tu 100,000 unaghadhibika.
You tend to have so much wrath in you.
Na unadhani ni rahisi.
You think it's easy.
Ah, basi ungepewa uchawi wa Wakinga.
And I'm given the witchcraft of Wakinga.
Eh? Ungepewa uchawi wa watu wa Wapemba, wewe ungeweza?
Or the charm of the Wapemba.
Usingeliweza Kumlisha yule nyoka kule chumbani kwako, Kumlisha damu, Na kuna siku unamlisha damu ya mwanao.
You could have failed the same. To feed your serpent in your bedroom. To take it blood. Blood of your own child.
Wewe ungeweza?
Could you have done it?
Halafu umekuja kwa Yesu ambaye nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
His yoke is easy and his burden is light.
Kutoa tu 100,000 ina shida gani?
100K. What is the problem?
Kutoa 1 milioni ina shida gani?
What is the problem to give 1 million?
Lakini wewe unaona shida sana.
You think it's a problem.
Haya, sasa tutafunga.
You're going to fast.
Ah, mimi ni kufunga tena?
To fast.
Namfahamu mama mmoja, Alikuwa ni mganga hatari, Lakini nikaambiwa siku moja anapochimba mzizi, kuna mzizi mwingine anaweza akauchimba, Inabidi alale chali, Aweke mzizi hapa kwenye matiti yake siku 7, Hakuna kwenda chooni, kukojoa wala kwenye haja kubwa.
I know one mother. She was a dangerous witch. I thought one day she could have it take a root. She had to sleep on her back. To put it here on her breast for 7 days. No going to the toilet or to urinate Or going to the toilet for feces.
Wewe ungeweza?
Could you have been able to do
Yaani kufunga saa 12 tu,
12 hours you weep?
You will never see the glory of God.
Hutaka kuona utukufu wa Mungu namna hiyo.
Watu wanafunga miaka 5 bila kuacha, Anafungua jioni kidogo, Lakini miaka 5 inapita, Anautafuta uso wa Mungu.
People are fasting for 5 years without ceasing. Just a little in the evening. 5 years pass. Seeking the face of God.
Wewe siku 2 tu unashindwa, Siku 20 hizi unashindwa, Halafu unataka Mungu ashughulike na wewe.
You 2 days you fail. 20 days you fail. You want God to deal with your life.
You are joking.
Wewe unafanya mzaha mkubwa.
You got to be kidding.
Wewe una mzaha.
You are not serious.
Yani haumaanishi.
Kuambia ukweli ni jambo baya?
Is it about to the truth?
Mbona sasa mnakaa kimya sana?
Why is so quiet?
Unga mkono wako, Sema amina.
Wave your hand.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Say amen.
Kama Yesu Kristo ilibidi asimame, Akamwona shetani anamjaribu, Lakini bado akasimamia, najua nilichoitiwa,
If Jesus Christ, he had to stand. See the devil tempting him. He said, "I know what I'm called for."
Akasimama.
And he stood.
Wewe itakuwaje?
What about you?
Ndiyo nikwambie sasa,
Now I'm telling you now,
ulimwengu huu unajua ulikuja duniani kwa ajili gani.
this realm knows Why you came to earth.
Ndiyo maana umefika form 2, kuna majaribu ili usiendelee na elimu yako, Wakati hiyo elimu ina umuhimu kwenye hatima yako.
As you reached form 2, the temptations, so you cannot continue the education. Without education, It's important for your destiny.
Sio kila mtu lazima apite shule, Lakini wako ambao hatima zao hazitatimia bila hiyo shule.
You don't have to go to school. Those that destiny Without that school.
Sasa anayetaka kuzuia hatima yako anaweka kigingi, Unashindwa kuendelea na shule kwa sababu tu ya chips.
Who wants to stop your destiny, you put a barrier. You fail to continue with school Because of chips.
Si Esau alishindwa kuendelea na hatima yake kwa sababu tu ana njaa na maharage, maharage tu.
Esau could not do his destiny because he was hungry and the beans, Just beans.
Maana Biblia inasema ilikuwa dengu. Dengu si ni maharage?
It was beans.
Dengu.
Beans.
Alishindwa kuendelea na hatima yake kwa sababu tu ya maharage.
He failed to fulfill his destiny Just because of beans.
Wangapi mnaharibu hatima zenu kwa sababu tu ya chipsi na kuku?
How many of you are destroying your own destinies just because of chips And chicken?
Wangapi mnaharibu hatima zenu kwa sababu ya kumwona mdada ana nyashi,
How many of you are destroying your own destiny? Seeing a lady, maybe she has nyash,
ana mahipsi makubwa?
She has big hips.
Hakuna tofauti, hizo ni nyama tu.
They are just flesh, nothing new.
Angekuwa ng'ombe angeweza kuchinjwa akawa mshikaki,
It could have been it was a cow.
Lakini wewe zinakuchanganya mpaka unaharibu hatima yako.
They confuse you. You destroy your own destiny.
Stand for your destiny
Simama kwa hatima yako
to be fulfilled.
Ili iweze kutimia.
Stand for your destiny to be fulfilled.
Simama kwa hatima yako Iweze kutimia.
Usidhani hiyo njia ni nyepesi.
Don't think the path is easy.
Hata Kabla ya kufika mbinguni, kufikia hatima yako, hiyo njia sio nyepesi.
Before reaching heaven, to reach your destiny, That path is not easy.
Kumbuka maisha ya Yusufu, Haikuwa rahisi, Haikuwa rahisi.
Remember the life of Joseph. It was not easy. It was never easy.
Kumbe kuna kuchukiwa na ndugu zako, ndugu Zako
Being hated by your own relatives. Your own relatives.
Unachukiwa, Wanatafuta kukuua, Ndugu zako.
They hate you. They seek to kill you. Your own relatives.
Kuna swala la kwenda kwenye shimo.
Think of going in a pit.
Kwenda Kwenye shimo ni kufanyaje?
What does it mean?
Si ni kufa.
It is dying.
Hivyo unajua kuna watu they can assassinate your character.
Na watu wanaweza wakaiua tabia yako.
Napenda hilo neno la Kiingereza.
I love the English one.
They assassinate your character. Hivyo nafikiri Watu wanaoongea maneno yasiyokuwa mazuri kuhusu maisha yako ambayo yanaweza akafanya ndoa yako ikavunjika, yanaweza kufanya ajira yako ikafutwa siku moja, Wanaofanya huduma yako ionekane ni ya ajabu, Hao wanakuua,
Wanaua tabia yako. People who speak words which are not good about your life can break your marriage, can break your employment. To see the weird ministry. They are assassinating you.
Wanakuua. Biblia inasema
Bible says
chuki ni sawa na kuua.
hatred Is like killing.
Sasa na slander is one way of manifestation of anger.
Na ni njia moja Ya udhihirisho wa hasira.
It's the Same thing as hatred.
Ni kitu kile kile sawa na chuki.
And Biblically is the same thing as killing a person.
Kibibilia ni sawasawa na kumuua mtu unayemsengenya.
It's the same.
Yaani ni kitu kile kile.
Lakini Yusufu
But Joseph
survived.
Aliweza kuwa hai.
Akatoka shimoni, Akaenda utumwani.
He came out of the pit. He went to slavery.
Bado utumwa haukuweza kuzuia hatima yake.
Still slavery could not restrain his destiny.
Lakini kwa kuwa shetani alijua huyu mtu ili apoteze fimbo ya mamlaka,
Because Satan knew this person to lose the scepter of authority.
Nani? Yule mke wa Potifa Akatafuta kulala naye,
The wife of Potiphar. She sought to sleep with him.
Lakini Yusufu akasema, nitafanyaje jambo hili nimpoteze Mungu?
Joseph said, "How can I do such a thing And to lose my God?"
Yusufu alielewa, I Must stand for my destiny to be fulfilled.
Joseph understood. Lazima nisimame Ili hatima yangu iweze kutimia.
And he overcame the test.
Naye alishinda lile jaribu.
But because of the same thing,
Ila kwa sababu ya kitu kile kile tena, Aliwekwa gerezani.
he was jailed. Na huyo aliyekuwa anaitwa Potifa, kwenye cheo chake, kazi yake ilikuwa ni kukata shingo za watu wanaokosea sheria za Misri.
Then that Potiphar, in his own title, the work was to take out people's People who fault the law in Egypt.
Inaonekana Potifa alielewa mke wake, Macho yake yako hapa,
Potiphar understood his wife. She had the eyes here on the head,
sio mwanamke aliyetulia.
Not a settled woman.
Kwa hiyo hakumwamini.
He did not believe her.
Angelimwamini, siku ile ile Yusufu ingekuwa amechinjwa kwa Jambo asilolitenda.
If he could have believed her, he could have been beheaded. What he did not even do.
Punga mkono wako.
Wave your hand if you understand.
Usidhani hatima yako ni rahisi.
Don't think your destiny is easy.
Ndio maana wengine mnasingiziwa mambo na Yanaonekana kana kwamba ni kweli.
Been told some things. They Seem to be like true.
Sasa wewe simamia hatima yako, Simamia hatima yako,
Just stand on your destiny. Stand on your destiny.
Simama, pigana.
Yes, stand And fight.
Kabla hamjapigana, huwa tuna stand on our ground,
Before you fight, huwa tunasimama vizuri imara.
Ndipo mnaanza kubadilishana ngumi, Unakwepa, Unapiga teke, Unapiga ngumi.
That's when you exchange the blows. You go like this. Then you give a kick. Then you give a blow.
Unapigania hatima.
You fight for your destiny.
Punga mkono,
Wave your hand.
Punga mkono.
Wave your hand.
It's like you understand.
Ni kama unaelewa.
Sasa kombora lenyewe ndio nalileta.
Now, I'm now bringing the last missile.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yusufu alikaa gerezani.
Joseph was in prison.
Gereza pia
The prison also could not overcome him
halikumshinda kwa sababu alikuwa anajua hatima yake.
because he knew his destiny.
Naliona katika roho
I see it in the spiritual realm.
Kaka zangu wakiniinamia, niliona mwezi na nyota vinaniinamia.
When my brothers are bowing to me, I saw the moon and stars bowing to me.
Mimi nitakuwa mkuu.
I'll be a great person.
Hayo mambo sijayaona.
I have not seen this thing.
Kwa hiyo hili gereza hamna kitu.
This thing is not there.
Haya mambo ya kusingiziwa na mke wa Potifa hamna kitu.
Offense of Potiphar's wife, it's not.
Bado kitu changu kipo mbele.
My thing is still there.
Akadanganyika, akadhani mambo yake yatapitishwa na wanadamu.
You understand that? Still made by men.
Alipotafsiri ndoto ya yule kijana, ukifika kwa mfalme nitaje mbele yake, lakini alivyoenda akasahaulishwa.
Interpreting a dream of a person. When you go there, mention my name. They were forgotten.
Ili ijulikane utakavyoinuliwa ni Mungu anakuinua.
So what it can be known, when you're raised, it's God who raised you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naona
See?
miaka 2 mbele
2 years later, that's when he was remembered.
ndipo akakumbukwa, ndipo akakumbukwa.
That's when he was remembered.
Oh Jesus, nalipenda neno lako,
Yes. I love your word.
kwa maana linajua mioyo yetu.
I know our hearts.
Kwa maana huwa tunafika hatua tunachoka, tunafika hatua tunavunjika moyo, tunadhani umetuacha, lakini kumbe bado tupo kwenye mchakato.
Reach a point and we weary, disheartened. We think you're forsaken us, but we are still in your process.
Bwana anasema na wewe, maisha yako yako mikononi mwangu.
The Lord is speaking to you. Your life is in my hands.
Usiwe unavunjika moyo, usijali hayo maneno ya fulani na ya fulani na ya fulani.
Don't be disheartened. Those words.
Mimi niko na wewe, nalikuita kwa kusudi maalum.
I am with you. I called for a special purpose.
Kwa nini ulizaliwa familia hiyo?
Or you born in that family?
Usizaliwa familia ya Waarabu?
Not another Arab family.
Kwa nini ulizaliwa familia hiyo?
Why in that family?
Usizaliwe familia ya Uingereza?
Not in England.
Kwa nini ulizaliwa familia hiyo?
Why in that family?
Usizaliwe kwa Mengi?
Not in one in Mexico.
Kwa nini ulizaliwa familia hiyo?
Why in that family?
Usizaliwe kwa Azam?
Not in Azam.
Umezaliwa hapo.
But you're born there.
Mungu anajua,
God knows because he knew you.
maana nalikujua kabla hujatungwa mimba, nalikujua, na ili nitimize kusudi langu, ndio maana nilifanya huyu na huyu wakutane, halafu wewe ndio utokee.
Before you were conceived, I knew you to fulfill my purpose. I made him and her to meet, and for you to come out.
Hukutokea kwa sababu wamekutana, ulitokea kwa sababu mimi nilikuwa na kusudi, nalikujua kabla umetoka kifuani mwangu, nikakupitishia kwenye familia hiyo.
Not because they met, because I had a purpose that I knew you before. You're from my chest. And through that family, I had a purpose.
Nilikuwa na kusudi. Nilijua mama yako ni mlevi, nilijua mama yako ni mkahaba, lakini mimi nilikuwa na kusudi.
I knew your mother drunkard. She's a house. I had a purpose.
Nilijua baba yako ni mpiga mke, nilijua ni mtesa watoto, mliteseka sana, lakini ilikuwa ni uandae moyo wako kupitia hayo mambo.
Your father beat So much suffered. I was preparing your heart. From those things, I prepared your heart for a great work ahead.
Nimeuandaa moyo wako kwa ajili ya kazi niliyonayo kwa ajili yako mbele. Hebu sema amina. Badala ya kulaumu watu, badala ya kulaumu wazazi, badala ya kulaumu waliokulea, endelea kuangalia hatima yako.
Look upon your destiny.
Stand and fight for your destiny.
Simama. Pigania hatima yako.
Can you say amen, somebody?
Sema amina.
Hallelujah. I enjoy my own teaching.
Nafurahia mafundisho yangu mwenyewe jamani.
Hallelujah.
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 Sikiliza.
Listen.
Ukisoma kitabu cha Esther
We're in the book of Esther, chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4.
sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, na naomba ukakisome.
Just go and read it.
Esther alikuwa na majina mengi.
Esther had many names.
Leo sitakuwa na kazi ya kudadavua hayo, muda wangu haunitoshi.
I don't explain that. My time is not enough.
Lakini huyu binti alizaliwa kwenye familia moja.
Now this young lady, she was born in one family.
Baba yake aliitwa Abihail.
Father was called Abihail.
Huyu baba akafa kabla mtoto huyu hajawa mkubwa.
This father died before the girl grew.
Hatuelezwi habari ya mama yake.
You don't hear about the mother.
Inawezekana naye alikufa, labda walipata ukimwi, labda walipata korona.
Maybe she also died. Maybe they had HIV. Or maybe they got corona.
Kuna namna moja ilitokea, labda ilikuwa ni ajali, hatuambii walikuwa wapi.
Somewhere had Maybe an accident. They don't say where they were.
Na Esther akalelewa na baba mkubwa.
Esther was brought up by her uncle.
Wanazuoni wengine wanasema alikuwa ni mtoto wa baba yake mkubwa Mordekai.
Some of them say he was a child of the elder father. Mordecai.
Inawezekana akawa alikuwa baba mkubwa au baba mdogo, au alikuwa mtoto wa baba mkubwa au baba mdogo, ndiye akamlea Esther kama mwanaye,
He was an uncle or a child of the elder grandfather. Brought up Esther like her own daughter.
kama mwanaye.
Like his own daughter.
But that one is symbolic, prophetically speaking of our lives today.
Lakini hiyo ni ishara ya kinabii ikiongelea maisha yetu sisi.
Kuna namna kwa sababu ya aina ya maisha tuliyokuwa nayo, aliye baba halisi maishani mwetu alikufa,
There is a way, kind of life that we have. A real father died.
tukakosa ushirika na Mungu.
We lack fellowship with God.
Hiyo ndio maana ya baba kuwa amekufa.
The father died.
Lakini tulikuja kwa Yesu,
But we came to Jesus.
tukaanza kupata msaada, na huu msaada unatujia kupitia Mordekai.
We now got help. It comes through Mordecai.
Huyu amekuwa mwokozi wetu, huyu amekuwa mlezi wetu, huyu amekuwa Roho Mtakatifu wetu, akatuongoze katika njia za haki.
He has become our savior. He was the one who brought us up. Became our Holy Spirit. He led us in the right path.
Unanielewa? Sema amina, sema haleluya. Listen carefully.
Sikiliza hii kwa makini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana mmezoea kuambiwa tu mambo ambayo ni unbiblical, ndio mnayoyasikia.
Unbiblical things.
Hiki nakwambia ni neno halisi, ni chakula cha nyama iliyo na mifupa, ni samaki iliyochanganyika na mifupa.
I'm telling the real word of God. It's the bread which has bones. Fish with bones.
Kwa hiyo unatakiwa kula kwa makini.
Eat carefully.
Halafu kuna chapati, halafu kuna supu.
Then there's chapati. Then there's soup.
Kwa hiyo wewe sikiliza kwa makini.
Just listen carefully.
I want you to grow.
Nataka ukue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Esther huyu alikaa na Mordekai miaka kadhaa, lakini inaonekana hatima ya Esther sio kuwa binti yatima ndani ya nyumba ya Mordekai, ni kukaa ikulu.
This Esther stayed with Mordecai for some years. But it is said the destiny of Esther not to be an orphan in Mordecai's house, but to stay in the state house.
Hatima yake ni kuwa malikia.
Is to become a queen.
Ndiyo maana destiny orchestrated Vashti to be ousted out of the palace.
That's hatima ikatengeneza mambo. Vashti atoke kule katika
Mnaelewa, Vashti alitolewa ikulu.
She was taken out of the house.
Yote hayo ni destiny.
Ilikuwa ni hatima.
Sema amina.
Say amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Akatoka ikulu ili Esther aje.
Vashti left. So was Esther could enter.
Namwona Mordekai, ninamwona Esther, walikuwa kwenye maombi.
I see Mordecai. I see Esther too. They were in prayer.
Mungu, umenipa kazi ya kumlea huyu binti, sijui umemleta duniani awe nani.
Give me a work to bring this girl up. Come here to be
Ninaomba makusudi yako juu ya maisha ya binti huyu, makusudi yako juu ya maisha yangu Baba, uyatimilize.
Fulfill it.
Kuna kitu kikawa kinajijenga katika ulimwengu wa roho.
Something was creating in the spiritual realm.
Wanaenda hekaluni, wanatoa sadaka, wanakuwa kwenye mifungo.
Going to give the offering. They're taking fasting.
Unajuaje mchungaji?
Pastor.
Angalia maisha ya Esther, sura ya 4, sura ya 5.
The life of Esther. Chapter 5.
Walikuwa ni watu wanaojua kufunga, walikuwa ni watu wanaojua kuomba, walikuwa wanajua nguvu ya sadaka.
Knew how to How to pray. The power of offering.
Mordekai na Esther, maombi yao yakafanya Vashti aondolewe, maana wewe utakuwa malikia, na wewe hapo ni waziri mkuu wa hii nchi ya Babylon.
Mordecai and Esther. Their prayers they made Vashti be taken out because you you become the queen and you you be the vice of the land of Babylon.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kama wananielewa wengine, barikiwe binti yangu, barikiwe kijana.
Now you understand. God bless you. God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengine bado tu hamjaelewa.
Don't understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kabla hujalaumu mambo ya watu, elewa wewe tu Husimami ukapigania hatima yako.
Before lamenting upon people, understand you. Stand and fight for your destiny.
Mordekai aliomba na huyu binti Esther akaomba, na Mordekai alimwelekeza.
Mordecai prayed. And Esther prayed. Mordecai directed her.
Kwa kuwa Vashti ameondolewa ikulu, ikapigwa mbiu, mabinti wote wazuri waletwe mbele ya mfalme.
Out of the state house. Now they had a calling. All the beautiful girls brought for the king.
Na kwa sababu hatima inaongea, Esther akawa mmoja wao.
Destiny speaks from among them.
Na alipofika pale hakufanya kitu isipokuwa alichosema Mordekai.
When she reached there, she did not do anything What Mordecai told her.
Na Mordekai alimwambia nini?
What did he tell her?
Ukifika acha kimbelembele na kimuhemuhe cha wasichana, fuatisha maelekezo ya Chamberlain.
Don't have this funny character. Follow direction of the chamberlain.
Chamberlain ni yule mtu tena wale walikuwa wanahasiwa wasije wakaharibu mambo ya mfalme.
It's the person. They were Something of the king.
Ni mwanaume ndio, lakini hawezi kuoa, hawezi kufanya chochote, maana amehasiwa.
Yes, it's a man. He cannot marry. Cannot do anything Because he's been They were called the chamberlain.
Hawa waliitwa Chamberlain. Kazi yao ni kutandika kitanda, kazi yao ni kusafisha chumba, kazi yao ni kuandaa.
Because they are spread bed. To clean the chamber. To prepare.
Wanakuja kumsaidia mfalme.
To help the king.
Kama anapenda kuweka perfume, wanamwekea, wanaenda kununua, wanaileta, wanamsaidia, wananyosha nguo, wanafanya kila kitu.
Want to put perfume. They put perfume. They go buy. They bring. They help. Iron clothes. They do everything.
Kwa hiyo walijua Vashti alikuwa anafanya nini, walijua mambo ambayo mfalme anapenda.
So they knew what Vashti did. They knew What the king likes.
Ukasikilize hao.
Listen to them.
Na Esther hakuwa na kiburi.
Did not have pride.
Mabinti wengine mnaambiwa mambo ya Chamberlain, lakini huwa hamjali.
Other ladies. The chamberlain. You don't care.
Unajua, tunaingia kwenye chumba cha mbinguni, kuna mambo tunaambiwa, tunakuja kuambia, lakini kwa kuwa nikashindikane, kwa kuwa una kiburi, hutaki kusikia.
We enter the chamber. Yeah, things they tell Tell you. Because you have pride. You wanna listen.
Ataniagizaje?
Why tell
Atanielekezaje? Yeye kwanza ni wa mwaka 47, mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Alpha, nayajua mambo, nitafanya nitakavyo.
I'm Gen I know things. I do what I want.
Ndio maana unarostika, ndio maana umekaa hivyo, umeshikilia bomba.
That's why you're lost. That's the way you are. You're holding I tell you.
Nataka nikueleze, unatakiwa kumsikiliza Chamberlain.
Listen. To the chamberlain.
Chamberlain mwenyewe ndio unamwona hapa, unapewa siri.
The one you see Here.
Unataka biashara ikae vizuri, unataka kazi yako ikae vizuri, unataka ndoa yako ikae vizuri, sikiliza maelekezo, sikiliza maelekezo atokayo kwenye chumba cha Baba wa mbinguni.
Father in heaven.
Can you shout amen? Can you shout hallelujah?
Sema hallelujah.
Na Mordekai ni mfano wa Roho Mtakatifu.
You are the example of the Holy Spirit.
Akasikiliza, akafanya alivyoambiwa.
She listened. She did how she was told.
Usifanye chochote isipokuwa atakachosema huyo Hegai
Don't do anything unless what you're told. That chamberlain
ambaye anahusika na chumba cha mfalme.
who is dealing with the chamber of the king.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema
The Bible says
ikafika zamu ya Esther,
it came a turn of Esther.
hakujipamba isipokuwa kwa maelekezo ya Chamberlain.
She did not decor herself. Directives of the chamberlain.
Hakupaka perfume isipokuwa aliyoelekezwa.
She did not put any cologne, but the one she was told to.
Wamesha andaliwa miezi 12 wakiwa wanapitia purification,
They are already prepared. 12 months before. Going through purification.
Machicha ya nazi,
The coconut leaves, this and that, this and that.
sijui nini, sijui nini, Steaming ya uso, sijui nini, Ni kila kitu.
The steaming of the face, this and that too. Everything.
Lakini hayo mambo ni ya muhimu kwa ambaye amepita umri.
But those things, they are important for the one who is overaged.
Lakini mwanamke ambaye bado yupo kwenye msimu wake, hivi embe dodo kwenye msimu wake limeivia mtini, linahitaji nyongeza gani?
If you're still in your season, you know this good, good mango, in its season, it is ripe on the tree. Does it need any addition?
Natakiwa lijitambue tu, mimi ni dodo, sio embe la aina nyingine.
Just to know I am a good mango. Not any other mango, but dodo mango.
Mimi ni dodo, Litoke likijua mimi ni dodo.
I come when I'm a dodo mango.
Ah, lenyewe Ni mfalme wa maembe mengine, linashinda katikati ya mengine.
He's the king of all He's overcoming all mountains.
Kwa hiyo Esther hakuweka nyongeza nyingi, Alijijua, maana uzuri haupatikani dukani.
Esther any addition. She knew herself. Beauty come from the shop.
Sikia hayo, uzuri haupatikani dukani, wala uzuri haupatikani salon.
Listen this. Come from the shop. From the saloon.
Uzuri haupatikani mbele ya kioo.
For the mirror.
Uzuri uko ndani yako, Vile unavyojiamini, vile unavyojiona, maana ujionavyo ndivyo wakuonavyo wengine.
It's inside. The way you have How you see yourself. How you see how others see you.
Hata ukitumia 100,000, hata ukitumia 1,000,000 kuongeza vitu juu ya uso wako, lakini ndani hujiamini, ndani hujioni kuwa ni mzuri, watu watakuona bure tu.
Things on your face. People will see you nothing.
Sikia hayo.
Listen.
Esther akatoka sawasawa na alivyoelekezwa.
Esther came out according to the house of the coming before the king.
Alipofika mbele ya mfalme, mfalme akayeyuka, mfalme akaoza,
Ah, the king was melting. Ah, he was melting, I tell you.
kwa maana alikuwa amezimia.
Because he fainted.
Alivyozimia akafa.
Then he died.
Alivyokufa, alivyoamka, akasema, wewe utakuwa mke wangu.
When he woke up, he said, "Ah, you will be my wife."
Esther yule.
That's Esther.
That was divine favor.
Kibali cha kiungu.
That was divine favor.
Kilikuwa ni kibali cha kiungu.
But can you see Esther the way she stood for her destiny?
Unaweza kuona alivyosimamia hatima yake.
Kwanza hukubali maelekezo ya mjomba.
Agree directives.
Nenda kwenye hiyo competition.
Go the competition.
Nenda. Halafu ukifika, fatisha watakachokuwa wanakuambia, lakini usiwaambie wewe ni Myahudi.
When you reach, follow what they will tell you. Don't tell them you are a Jew.
Usiwaambie unamcha Mungu aliye hai.
Don't tell them you fear the living God.
Maana Yona alivyoulizwa wewe ni nani, akasema mimi ni Mwebrania, namcha Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi.
He was asked, "Who are you?" He said, "I'm a Hebrew. I fear the living God, creator of heaven and the earth."
Hapo hapo wale watu wakaogopa, wakasema tukufanyie nini?
They are there. They fear. He said, "What we do to you?
Nitupieni kwenye maji, because I'm a Hebrew.
Put her in the water. Kwa sababu mimi ni Mwibrania.
Hii bahari mnavyoona inasumbuka kwa sababu yangu.
This sea that you see, because of
I serve the Most High, ila nimemkosea, ndio maana hii bahari inavuma hivi.
ninamtumikia But I fault. That's the ocean is like.
Kwa hiyo na wewe Esther, wewe ukitaja kabila lako, maana yako umetaja Mungu wako.
Now Esther, if you mention You have mentioned your God.
Ukimtaja Mungu wako kabla ya wakati, ninajua kuna mpango mbele, maana mimi nayajua yajayo.
Mentioning your God before time, The plan ahead. Know what comes.
Esther, sikiliza, wakati wa kusema wewe ni nani bado.
Esther, listen. Say who you are. Not yet.
Na Esther akaufyata.
She kept quiet.
Inasemekana wanawake, mwambie siri yoyote, haitakuwa siri, maana atamwambia tu shostito mwake, lakini Esther alitii.
Women, tell her any secret. It won't be a secret. Tell another Shostito. Esther obeyed.
Oh, salute to Esther.
Na mheshimu sana Esther.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Siku ya kwamba wewe Esther utasema ilipofika, Haman ambaye miaka 1000 iliyopita ni sehemu ya Waamaleki.
The day Esther you say, when it came, Haman, 1,000 years ago, he was part of them,
Waamaleki ni watoto waliozaliwa na Amaleki, aliyekuwa mjukuu wa Esau.
the children born by the a grandchild of Esau.
Lakini huyu Haman alikuwa Mwagagi ambaye ni ukoo wa yule mfalme aliyekuwa auawe na Esau.
But this Haman, he was a a clan of the king was to be killed by Esau.
Kumbuka wale walikuwa ni Waamaleki.
They were the Amalek.
Esau aliwaacha.
Esau left Even Samuel killed Agag the king.
Hata hivyo Samueli alimuua Agagi mfalme, lakini walikuweko masalia, ndiko alikotokea Haman.
They were the remnant. Haman came
Haman kwa masimulizi ya miaka na miaka alikuwa na uchungu na hasira dhidi ya Wayahudi, na kwa sababu yupo kwenye mamlaka alikuwa anatafuta siku, lakini wao hawamwabudu Mungu aliye hai.
By those had bitterness against the Jews. The authority. He wanted
Wao ni watu wanaoabudu Mungu wa mwezini, wanaabudu Mungu wa mwezini. Ni watu nguvu zao ni za gizani, wao wana nguvu usiku, hawana nguvu mchana. Mwaka mzima alikuwa anamria hesabu, alikuwa anatengeneza namna nitatokea namna gani niwaue Waisraeli wote, sio Mordekai pekee.
Only Mordecai.
Na Mordekai sio kwamba hakuwajua, alikuwa anajua. Ndio maana Hamani akipita, Mordekai hasujudu, kwa sababu anajua huyu ni mwakilishi wa ulimwengu wa giza. Hakumpa heshima, maana alijua ametoka kwenye madhabahu Kwenda kuloga.
To witch.
Sikiliza, wakati wewe unaendelea na biashara kawaida, wako wanaologa biashara yako. Wakati wewe unaendelea na ndoa yako kawaida, wako wanaologa ndoa yako. Wakati wewe unaendelea na masomo kawaida, wako wanaologa masomo yako. They are against your destiny.
Wapo kinyume na
Kwa maana wao, wewe kufanikiwa ni kushindwa kwao. Ndio maana unapofanikiwa, unaposherehekea, wao wanalia because they are against your destiny.
They cry. Kwa sababu wapo kinyume yako.
You must stand for your destiny to be fulfilled.
Lazima usimame kwa ajili ya hatima yako.
Hamani alikuwa anatafuta kumwangamiza Mordekai.
I wanted to destroy Mordecai.
Sio Mordekai tu, anamwangamiza kila Myahudi.
Not only Mordecai, all All the Jews.
Lakini kwa sababu ni waombaji,
Because they are prayer people.
Wakati mfalme usiku
When the time night the king, he was going through his books.
anapitia vitabu, Akakumbuka thawabu ambayo Mordekai hakupewa.
He remembered the reward that Mordecai did not receive.
Alimwokoa mfalme asiuawe na watu.
He said not to be killed by people.
Oh, mfalme akasema, huyu mtu aliyeniokoa miaka 2 iliyopita ni nani?
And the king said, "This person who saved me 2 years ago, Who is he?"
Ni Mordekai.
It was Mordecai.
Alitendewa nini?
What was done to him?
Wakamwambia, mfalme uishi milele, hakutendewa chochote.
King, live forever. They did him nothing.
Akasema, ni nani yuko behewani?
He said, "Who is in the camp?"
Alikuweko Mordekai.
Mordecai was there.
Alikuweko Haman.
Haman was there.
Akaambiwa hivi, njoo, Atatendewa nini mtu yule ambaye mfalme ataka kumheshimu?
He was told, "Come. What will it be done?" A person that the king wants to honor him.
Yeye akaelewa ni mimi,
He knew it was him.
Hatakuwa mwingine.
Ah, not any other person.
Ni mimi.
It is me, Haman.
Ubinafsi utakuharibu,
Selfishness will destroy you.
Na wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye nafsi yako.
To be saved from your own soul.
Anza kuwaza ufalme, anza kuwaza mambo ya Yesu.
Start thinking about the kingdom. Think about Jesus.
Usiwe kila siku unawaza wewe, watoto, mke, mume, wewe, watoto, mke, mume.
Oh, selfish all the time. Your children, your wife, your husband, you, your children, husband, wife.
That is selfishness.
Huo ni ubinafsi.
Ndicho kinachowafanya wengine hawatoi.
Makes others not to give.
Mtu mmoja akasema, mtu yuko tayari, Mko kwenye meli kutoboa meli iingie maji, wazame wote.
One person said, somebody's ready. Maybe you're in the ship to for water to come So they can all
Anasahau kwamba na yeye atazama.
Forgetting that sink.
Sababu, kwa nini hawajaniweka mimi niwe captain?
Why am I not the captain?
Nilitakiwa niwe nahodha.
I was supposed to be the captain.
Sasa kwa sababu mimi sio nahodha, Wacha nitoboe hii meli izame.
I am not the captain. Let me put a hole So it can sink.
Walipaswa kuniweka mimi ndio ni nahodha.
Be the captain.
Maadamu mimi sio nahodha, Naharibu hii meli.
I'm not a captain. I'm destroying the ship.
Ndivyo wanadamu wengi walivyo, na huo unaitwa choyo, hiyo inaitwa ubinafsi.
That's how most men are. It's called selfish. Selfish.
Waingereza wanaita greed, Waingereza wanaita selfishness.
Greed. Selfishness.
But Jesus is our example of selfless spirit.
Lakini Yesu ni mfano wetu. Alikuwa roho ambayo sio ya kujifikiria yeye mwenyewe.
He was selfless.
Alikuwa ajifikirie yeye.
That's why he died on the cross for us, not for him, for us.
Ndio maana alikufa msalabani kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake, Kwa ajili yetu sisi.
He died on the cross.
Alikufa msalabani.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Mpe Yesu makofi.
Give him hand claps of joy.
Hakujiangalia yeye, alituangalia sisi.
Don't look upon himself. Look upon us.
Ndio maana akawa tayari kufa, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako.
He's ready to die. Not for himself, but for you.
Hakuna faida yoyote Yesu amepata ya kibinadamu kwa kufa kwake msalabani.
Gain anything in by dying on the cross.
It was for you.
Ilikuwa ni kwa ajili yako.
Selfless.
Hakujifikiria yeye.
Selfless sacrifice.
Alitoa dhabihu ambayo sio ya kujifaidisha yeye mwenyewe.
Hamani akasema moyoni mwake, nani atakayeheshimiwa?
Haman said in his heart, "Who will be honored?
Lazima ni mimi.
It must be me.
Apande farasi unayopanda mwenyewe, Avishwe Mavazi ya kifalme, halafu watu waambiwe kupiga makofi na kusema, hivi ndivyo mfalme anavyotaka kumheshimu mtu anayetaka kumheshimu.
Let him upon your own horse. To be put in royal garments. People to be told. Clap and say, this is how the king wants to honor the one he wants to honor.
Akaambiwa kafanya hivyo kwa Mordekai, lisipungue hata neno moja.
Go and do it to Mordecai. Don't lose anything from Kwa nini?
Why? Adui yako anatenda mambo yale yale asiyotaka akutendee, kwa sababu umesimama kwa ajili ya hatima yako.
Enemy is doing same thing. Want to be doing Because you stand for your destiny.
Shout amen.
Sema amina.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Mchawi atakuwa anakuona unavyozaa watoto mapacha, unavyozaa vitoto vizuri, wakati alitaka usizae.
And which you see the way you bear children, twins, the way you bear beautiful children. You want to bear children. See, how did it happen?
Imekuwaje tena? Nilitaka waachane, lakini anakuona uko na mme wako umeshikwa mkono, naye haoni aibu, hata kama ni Mtanzania.
I want them to divorce. You see you Your husband. Holding hands. Tanzania.
Tunaona aibu kwa mambo ya wake zetu na waume zetu, bado unapigwa busu mbele za watu, anakwambia I love you baby, una wewe unasema I love you too.
Nakupenda Nakupenda.
Haleluya! Halafu
Hallelujah.
na wanavyologa ndivyo mema mengi yanakujia, maana yatageuzwa kuwa baraka.
The way they witch, how good are coming your way. They'll be turned to be blessed.
Mimi ni Mungu nayegeuza bonde la machungu likawa bonde la furaha, nageuza bonde la laana likawa bonde la baraka, nageuza bonde la machozi likawa bonde la faraja. Oh, mtu wa Mungu, weka tumaini lako kwa Bwana, mambo yako yananyoka, sio muda mfupi yatanyoka. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hakuna wezaye kuzuia hatima yako, ila lazima usimame kwa ajili yake.
No one can stop your destiny. But you must stand.
Ninajua kwa nini siku Esther anaambiwa nenda mbele ya mfalme kaseme, naye akasema jamani, kwanza mimi nina mwezi mzima sijaenda mbele ya mfalme, Nina mwezi mzima sijaenda mbele ya mfalme, sijaitwa.
I know why. Esther was told, go before the king and say, see our people, I have 1 month. I have not gone before the king. I have 1 month. Gone before the king. I am not called.
Hivi niwaulize ninyi mlioolewa,
Let me ask you who are married.
Neema, yaani mwezi mzima mme wako yupo, alafu anakuwa analala chumba kingine, Utasemaje?
Neema. The whole month your husband is there and sleeping in another room. How will you say that?
Utasemaje?
What will you say?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Esther, lakini pamoja na mazingira ambayo ni unpromising, Esther ventured into that difficult thing.
That's how to Esther was. Together with that I'm promising. Esther alipambana katika yale jambo gumu.
Na wanasema ukitokea mbele ya mfalme, hata kama ni mke wake, bila kuitwa, kisu ni halali yako.
And they say, go before the king, if it's a wife, against the law, you are beheaded.
Akafanya jambo lisilo kwenye sheria ili kwamba aokoe taifa lake.
Did something against the law To save her nation.
Esther was standing for her destiny.
Esther alisimama kwa hatima yake.
Maana umalikia wake hauna maana kama hataokoa Israeli.
Had no meaning. She will save
Hii ndio sababu uko ikulu. Esther, usisahau wewe upo ili Israeli okolewe. Esther, usipofanya hivi, oh, Mungu ataokoa Israeli, lazima ataokoa, maana ameapa na Mungu ni mwaminifu, hataacha, ila umepewa nafasi utumike, uwe kwenye historia. Ndio maana hata kitabu kipo kwenye dunia iliyojali wanaume tu, kuna kitabu kinaitwa Esther,
Called Esther.
Kwa sababu alisimama
Because she stood
kwa ajili ya destiny.
Kwa ajili ya hatima.
Punga mkono.
Wave your hand.
Wewe uko hapo mvivu mvivu tu, unayaacha mambo yaende, hayatakuwa vile inavyotakiwa kama husimami.
You're there. Just wait. Think people They won't be supposed to be if you won't stand.
Mme wako ataendelea kuharibika kama husimami.
Your husband be keep on destroyed if you won't stand.
Mke wako ataendelea kuharibika kama husimami.
Your wife be destroyed if you won't stand.
Huyo mtu aliyekuahidi nitakuoa hakuoi kwa sababu hukusimama kwenye hatima.
Promise to marry you. Because not stand.
Simama, mwite Mungu, piga majeshi, Kama ambavyo mtumishi wa Mungu mwingine huwa anasema piga majeshi majeshi.
Call upon the Lord. Put the battles.
That means pray,
Pray.
Omba.
Omba.
Mambo yako hayatakuwa yanavyotakiwa kuwa unless you stand, Unless you stand, Unless you stand.
Your things not be the way supposed to be. Ni mpaka utakapoamua kusimama. Utakapoamua kusimama. Utakapoamua kusimama.
Waliomba.
They prayed.
Baada ya Esta kuolewa, wakawa na siku 3 za mfungo.
After she was married, Had 3 days of fasting.
Mordekai anaomba na Esta anaomba.
Mordecai was praying. And Esther was praying.
Siku ya tatu, baada ya siku 3, akaenda mbele ya mfalme kinyume cha sheria.
The third day, after 3 days, she went before the king against the law.
Mfalme alivyomwona, kwa sababu ana kibali cha Mungu, akamnyoshea fimbo ya dhahabu kuonyesha kwamba umekubaliwa.
When the king saw her, because she had a divine favor, he just raised her golden scepter, meaning you accepted.
Esta akaingia.
Esther entered.
Halafu Esta na akili, ukisema haraka haraka, na mwezi mzima sijakaa na huyu mzee, sijui moyo wake unaniwazia nini.
Esther is wise. When you say quickly, the moment I've not seen this man, I know what hard things about What brought me the king?
Mfalme, kilichonileta, nataka uje kwenye sherehe nayoiandaa na Hamani awepo.
To the feast and prepare. And Haman to be present.
Hamani kichwa likubwa, Malikia amesema niende kwenye chakula.
The queen has said I should be in the feast.
Akaenda.
He went.
Mfalme anasema, unataka nini Esta wangu?
What do you want, my Esther?
Wewe Esta ni barafu ya moyo wangu.
Esther, you are the ice of
Wewe Esta ni asali.
You are my honey.
Wewe ni chipsi na kuku.
You are my chicken and You are my everything.
Wewe ni kila kitu. Esta, sema chochote, nitakupa hata kama ni nusu ya ufalme.
Esther, say anything. Half my kingdom, I'll give it to you.
Akasema, mfalme, uishi milele.
Say, King, live forever.
On her knees, akiwa amepiga magoti, mfalme uishi milele.
Katika magoti yake, where she was kneeling down. King, live forever.
Na ule uzuri wake una radiate pamoja na nguvu ya maombi.
And her beauty is radiating there. And the power of prayer.
Moyo wa mfalme unazidi kuyeyuka.
The heart of the king was melting away.
Unafikiri siku ile alirudi kule?
You think she went back there?
Hakurudi kule.
Not go back there.
Siku ile alilala chumbani kwa mfalme.
She slept in the chamber of the king.
Asikiaye na aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini asubuhi akamwambia mfalme, kumbuka nilivyosema, leo tena naandaa sherehe, uje, uje.
But in the morning, told the king, Remember what I said. Preparing a feast. Please come. Come.
Hakuwa na haraka.
She was not in a rush.
Lakini unajua hiyo ni nini?
You know what is that?
That was sacrifice.
Ile ilikuwa ni dhabihu.
That was offering.
Ilikuwa ni matoleo.
Sadaka ina nguvu.
Offering has power.
Pale hajatajwa mfalme, hajatajwa Mungu, lakini anatajwa kwa jina la mfalme.
Did not mention the king. Not mention God. But the name of the king.
Kumpa mfalme anachopenda, kumpa chakula ambacho wanakula mawaziri wote na manaibu wao na waweka fedha, watu wengi.
What the king loves. To give him That they eat all the and all the and the Many people.
Ilihitaji pesa nzuri, labda milioni 5.
It needed good money. Maybe 5 million.
Jana imeteketea, leo tena milioni 7, na zawadi ya maua yaliyotoka mbali Arusha, yaliyoletwa akiwa kwenye vitu maalum, yasifanye nini?
It was Again, 7 million. And the gift of flowers coming from Arusha. Brought in special What to happen?
Yasinyauke, yanaletwa.
Not to wither. They're brought.
Halafu malikia kabla ya chakula anasema, mfalme uishi milele, moyo wangu nakupenda, mimi sina jambo zaidi, mimi nataka tu wewe ule chakula nilichoandaa.
Before the food. King, live forever. My heart loves you. Have nothing else. I just want you To eat what prepared food.
Hiki chakula hawajaandaa masuria, hiki chakula hawajaandaa wafanyakazi, hawajaandaa wajakazi, nimeandaa mimi mwenyewe.
Not their No one has helped prepare. Not even a servant. I have prepared it myself.
Mfalme ule, moyo wako ufurahi.
King, please eat. Your heart to rejoice.
Nimeandaa na divai, mfalme ule, moyo wako ufurahi.
I have wine here. Please just drink. Let your heart rejoice.
Na Hamani alikuwepo.
Haman was present.
Kabla hawajamaliza, mfalme moyo wake tena ukaamka, maana njia ya kuingia kwenye moyo wa mmeo ipo kwenye chakula.
Before they finished, the heart stirred up. In the heart of your man, In the food.
Elewa mlioolewa wote hapa, unataka kuwini moyo wa mume wako, sio maneno mengi.
Married. To win his heart. Not many, many words.
Cook his favorite food.
Pika chakula. Kile apendacho kula.
Acha jeuri.
Leave away pride.
Cook his favorite food.
Pika chakula akipendacho.
Na Biblia inasema anayemhudumia bwana wake ataheshimiwa.
The Bible says, who was servant to his Lord will be honored.
Mfalme akasema, Esta, unazidi kumaliza moyo wangu.
The king said, Esther, you're confusing my heart.
Tatizo lako nini?
What is your problem?
Jana tumekula, leo tena tumekula.
Yesterday we Today we are eating.
Akasema, mfalme, sina kitu zaidi ya huyu Haman.
King, I have nothing. But this Haman, Haman is my enemy.
Haman ni adui yangu. Haman ni adui wa watu wangu.
Enemy of my people.
Hiyo siku ndio mfalme anajua kumbe Esta ni Myahudi, na kwa sababu moyo wake umeshaoana naye.
The king knew. Esther is the Jew. His heart has matched with hers.
Unajua kuna kuolewa na kuolewa moyo wake mkaoana, inakuwa kana kwamba ukiondolewa anakufa.
You know, he's being married. And heart to match It's like when we taken away, you die.
Ndivyo anavyojisikia.
That's how he was feeling.
Ah, hawezi kufa Esta wangu.
My Esther,
Nani aliyefanya mambo hayo?
who has done this one?
Ni huyo hapa. Na Hamani alivyojua Mfalme amechukia, na wale wafalme waliokuwa wanakasirika, anaweza akalia, lakini asilie mbele za watu wake.
Haman The king is They could be so much. He could cry. Of his people.
Akatoka kwenda pembeni, hasira zimemjaa, analia, watu wake wasione.
Goes to go aside. Wrath is He weeps there. People not to see.
Alivyorudi akakuta Haman amekimbilia chini ya kitanda.
When he came See Haman. He went low under the bed.
Kile sio kitanda, ni kiti, ni kochi maalum analokaa malkia.
Under the chair. It's a special couch where the queen He went under
Yeye amekwenda kukaa hapo, kwenda kujiingiza hapo, akiwa anamwambia malkia, nisamehe.
To hide there. Say, "Queen, forgive me."
Mfalme akasema, umeongeza kosa, unaweza ukamtenda mambo ya hiana mke wangu mbele yangu mwenyewe.
You are These things. My wife. Front of me.
Mchukueni, kamfanyie mnavyojua.
Take him out. Do what you know.
Maaskari hao mabaunsa wakachukua nginja nginja, wakasema, mfalme huyu aliandaa mlingoti ambao Waisraeli wangewekwa na huyu Mordekai angewekwa.
Those Those bouncers. Him up, up. Say, He prepared
Akasema, nenda mkamtundike huko huko.
Go and hang there.
Silaha inayoandaliwa haitafanikiwa, lakini itamdhuru yeye aliyeiandaa.
What a prayer. It won't prosper. It will harm
Sema amina, sema haleluya, sema amina.
Hallelujah. Amen.
Akatundikwa, ndipo hasira ya mfalme ikatulia.
He was hung. The wrath of the king, it came down.
Huyu anayetafuta kukuloga atatundikwa, ndipo hasira ya Mungu itatulia.
Who seeks to witch you, they will be hung. Until the wrath of God, it will come.
Huyu anayetafuta kuharibu kazi yako atatundikwa, ndipo hasira ya Mungu itatulia.
Destroy your work. Be hanged. The wrath of God to set
Elewa, adui yako ni adui wa Mungu.
It's the enemy of
Adui yako ni adui wa Mungu.
The enemy of God.
Adui yako ni adui wa Mungu.
Enemy of God.
Sema, kila silaha iliyoelekezwa kinyume na mimi haitafanikiwa.
Elekeza kinyume. Haitafanikiwa.
Nitasimama.
Nitasimama.
Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, hatima yangu lazima itimie, Lazima itimie, Lazima itimie, Lazima itimie, Lazima itimie.
Mungu Baba. Roho Mtakatifu. Hatima yangu lazima itimie. Lazima itimie. Lazima itimie. Lazima itimie. Lazima itimie.
Haleluya!
Hallelujah.
Muda wangu haujanitosha, nilitaka tumalize alafu tuombe pamoja, lakini hakikisha tu unaomba ukishafika nyumbani.
My time is over. I want to finish, then we pray together. Make sure you pray when you go back home.
Pray for your destiny.
Omba kwa ajili ya hatima yako.
Na nataka mwelewe, mliojaliwa watoto, mafanikio yako sio mafanikio kama wanao hawafanikiwi.
Understand when you have children, your prosperity is not if your children prosper.
So pray hard for them also.
Omba kwa ajili yao pia.
Hawajaokoka waombee waokoke, wameokoka waombee wasirudi nyuma, waombee wakue na waweze kuwa katika hatima waliokusudiwa.
Say, pray to be born again. Pray not to backslide. Pray for them to grow, to be in their destiny have intended.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Love them
Wapende
for you to pray for them.
hadi uweze kuwaombea.
Wakati mwingine njoo madhabahuni, toa dhabihu kwa ajili yao because you love them.
Sometimes come to the altar. Give sacrifice for them. Kwa sababu tu unawapenda wanao.
You want God to do something for them.
Unataka Mungu afanye kitu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haman akawa amekufa, mtu aliyekuwa na kitu moyoni cha miaka zaidi ya 550
Haman died. The person that was had something in his heart more than 550 years that ago.
iliyopita. Ziko roho zinazopambana na wewe, zimekuweko kazini for more than three generations, for more than four generations, fighting against you, against your children, against your destiny.
There are spirit fighting against you. They've been there at work zaidi ya vizazi vitatu, zaidi ya vizazi vinne, vikipambana kwa kinyume na watoto wako, kinyume na hatima yako.
You must stand.
Ni lazima usimame.
Msidhani haya tunayowafanyia hapa wakati wa huduma, tumeleta watumishi mkaombewa, ndio mwisho.
Don't think what we do here at the administration. We bring ministers. It is
Ile ni kama unaonyeshwa njia, nenda kafanye maombi.
You're shown the way. Go and do Prayers.
Mambo ya wokovu sio lele mama.
Salvation is not something.
Kwani Yesu mlimwona wakati gani akiwa na furaha ya kukaa tu ametulia anaangalia TV?
He was just to
Mliwahi kuona wapi kwenye Biblia?
Where did you see Jesus?
Wakati wote yuko kwenye maombi,
All the time he was in prayers.
wakati wote.
All the time.
Wewe ni kitu gani kinachokufanya unakuwa hivyo?
What stops from doing that?
Unaweza ukapitisha siku nzima hujaomba, unapitisha siku nzima hujasoma neno.
The whole day not praying. Read the word.
Mbona hupitishe siku hujala chakula?
You have not eaten food.
Roho yako ndio maana ni dhaifu.
That's your spirit is weak.
Sasa sikiliza, wanaoharibu hatima yako wanaitwa wezi wa hatima,
Now listen. Those destroying your destiny, they're called
wanaitwa wabadilisha hatima,
exchanges of destiny.
Destiny exchangers.
Destiny exchanges.
Lakini wanaoiba hatima wanaitwa roho ngojezi, watchers,
But those who are stealing your destinies, the waiting spirit, the watchers.
wanaitwa roho pelelezi, monitoring spirits.
They're called the watchers, Monitoring spirits.
Hao wanaharibu hatima.
Those ones, they destroy destiny.
Wako wale wanaosababisha uchelewe, stagnating demon spirits,
Those causing you to delay, stagnating demon spirits.
na wanafanya mambo maishani mwako kwa kanuni zile zetu tulizojifunza wakati wa somo la kung'oa mapando.
They do things in your life. The same principle, the time of uprooting the plants.
Wanafanya kwa kanuni hiyo.
They're using the same.
Lakini leo ninayo habari njema kwa ajili yako.
I have good news for you today.
Yesu alivyokuwa kaburini, shetani na watendakazi wake hawakutaka afufuke.
When Jesus was in the grave, devil and his servants did not want him to rise.
Wewe ulikuwa umekufa, ulikuwa kaburini kabla hujaokoka, na ulipomwamini Yesu ulifufuka kutoka kwa wafu.
You were dying. You are in the grave before you were born again. When you believe in Jesus, you rose from the dead.
Lakini wale waliokuweko mlangoni kuzuia Yesu asifufuke, ndio hao hao wanaozuia wewe usiwe mwimbaji uliokusudiwa na Mungu, usiwe mhubiri uliokusudiwa na Mungu, usiwe mume, usiwe mke kwa namna Mungu alivyotaka, usiwe mwanasiasa aliyefanikiwa, usiwe kiongozi kanisani, usiwe mfanyabiashara aliyefanikiwa.
Those who are on the door, stopping God not to rise. They're the ones stopping not to be a good singer, represented by God, not a husband, not a wife. How God wants not be a good politician, a leader in church, a good business person prosper.
Mungu amekuita uwe financier wa kanisa, lakini amekuwekea roho ya kwa nini.
God has got to be about finance of the church. But they put a spirit.
Kwa hiyo una pesa yako lakini hutaki kuitoa, unaitoa kwa masharti ili hatima yako isifike.
Why? You have your money. You don't want to give. You give by conditions. That's your destiny. Not to reach.
Mungu anasema kama Yesu hakubaki kaburini, wale waliokuwa wanalinda hawakuweza kumzuia.
God is saying, if he was not remaining in the grave, those who are guarding, they could not stop him.
Nasema na wewe, hatima yako itaonekana, kwa maana unafufuka.
I'm speaking to you. That you'll be seen. You are rising.
Nguvu ya ufufuo iko juu yako.
It's upon you.
Nasema nguvu ya ufufuko iko juu yako.
It's upon you. You will rise.
Utafufuka nawe utakuwa mtu yule uliokusudiwa kuwa, na mjini utaonekana.
You'll be what you've been to be. You'll be seen the city.
Utaonekana kibiashara, utaonekana kibiashara, utaonekana kihuduma, utaonekana mpaka upate mme, utaonekana mpaka upate mke, utaonekana mpaka upate promotion, kwa maana unafufuka.
They see your business. They see your business. They see the ministry. They see you to get a husband. Until you get a wife, you'll be seen when you're being promoted. You are resurrected.
Ita nguvu ya ufufuo, ita tena nguvu ya ufufuo, ita tena nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu.
Call the power of resurrection. Call the power of resurrection. Call the power again. In the name of Jesus.
Kila kizuizi king'olewe, kila kizuizi king'olewe, kila kizuizi king'olewe, ukawe mtu yule ambaye Bwana alikusudia.
Everybody be uprooted. To be removed. To be removed. To be the person that God intended you.
Sikiliza,
Listen.
Yesu aliwekwa kwenye kaburi.
He was carried a grave.
Lile kaburi alikuwa lake, lilikuwa kaburi la kuazima.
It's not yours. It doesn't grave.
Ninapenda nikwambie, cha kuazima kisitiri matako, cha kuazima sio chako, cha kuazima ni cha muda.
I want to tell you. What you said is not, it's not yours. It's our time.
Nataka nikwambie, hilo kaburi lilowekwa limeazimwa, ni la muda.
I want to tell you. The grave is temporary.
Nataka nikwambie, hayo unayoyaona ni mambo ya muda, hayatakaa na wewe, yatakuachia.
Temporary. I want to tell you. What you see is temporary. They won't stay. They will leave you.
Nasema yakuachie, ni ya muda.
They will leave you. They will time.
Amini, ni ya muda.
Believe.
Hayo mateso, hayo masengenyo, hayo manyanyaso, hayo matatizo, hayo madeni, hayo mambo ni mambo ya muda tu, ni mambo ya muda tu, kwa maana kaburi ni la kuazima, ni la kuazima, ni la kuazima.
Just tormentation. Just lying. Just trouble. Just problem. Those things. Those things are temporary. Temporary things. Because the grave is temporary. Temporary. Of landing.
Hilo kaburi sio lako.
It is not your grave.
Usiseme ni ugonjwa wangu, usiseme ni matatizo yangu, usiseme ni matatizo ya mume wangu.
That's my disease. My problem. Don't say my problem.
Hayo ni mambo yameazimwa, yatakaa na wewe kwa muda.
They are just landed. They'll be there temporary.
Wewe ngojea.
Just wait.
Kunaweza ukawa na shida usiku, lakini asubuhi inakuja, asubuhi ya ukombozi wako.
You may have problem at night. Your morning is coming. Your morning is coming.
Nuru ya Bwana inakutokea, hautakuwa kama ulivyokuwa.
Coming alive. You'll be the way you are.
Kwa jina la Yesu ufufuke.
In the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako.
Arise on your feet.
Rabo sakata yekonda nurabaku ondarabagaza.
Reketerebokata. Rekotarabasham. Yeketereresia.
Hayo matatizo unayoyaona ni ya muda.
Those problems you see, just for a time.
Amini, amini, amini.
Believe. Just believe. Oh, believe.
Unayoyaona ni ya muda, unayoyaona ni ya muda,
What you see are temporary. What you see are temporary.
Kaburi lilikuwa la kuazima, lilikuwa la kuazima. Maana yake ni jambo la muda mfupi.
Temporary thing.
Iko kutokuolewa kwako ni jambo la muda mfupi. Hiyo kukataliwa kwako ni jambo la muda mfupi. Hiyo kusingizia.